Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Oi, ni aje kama kawa, tumaini mko poa na mimi niko poa. Siku nyingine tena leo tuje tuendelee kupiga story. Leo nataka tupige story kuhusu hizi token, lakini tamani zaidi tuongelee hii token ambayo bado haijatoka, lakini imepata umaarufu na imetrend siku hizi mbili tatu. Hivyo PI Coin. Najua wengi wanajua PI Coin, wengi kuna watu wengi mna mine huko PI Coin, kuna watu migrate. Ningetaka tuongelee hiyo coin kwa sababu nimeona ni story nyingi na kila mtu anatamani, kila mtu anasema chake na anatamani kujua zaidi. Let's go. Mimi ni mmoja wa watu ambao zamani, sijui ni mwaka 2017, sijui 18, sijui 19, kati ya miaka na mimi niliwahi kumaini, ila baadaye nilikuja nikaacha kwa sababu zamani kipindi hicho nilikuwa naanza nikapewa opportunity hiyo, nilikuwa na fresh, ngoja na mimi najua wale mamenta yako ndio wanakufundisha mambo na hii kuna nani na hivyo hivi na hivi na hivi, yani unaona fresh future hii hapa, utajiri huu hapa. Kwa kama hii ni muda mrefu niko na hata sielewi, kwa nikaachana nayo. Kwa mimi niliachana nayo zamani, lakini kuna watu mnajipa ndoto kubwa, yani ndoto kubwa sana. Sijui mimi siongelei sana, sijui nyinyi wenyewe mnaambianaje huko, lakini ndoto mnazojipa ni kubwa sana. Naona kuna watu wanasema Pi moja itakuwa dola 314,000. Yeah. He. Yani ndo price ianze hapo ifike dola 314,000, eh? Pi moja hiyo market cap yake ina yani mtaifikiaje? Yani inawezekanaje? Nikajaribu kuiangalia, nimeangalia fanya research zangu, nikasema let's go. Ila mimi sitaki kuongelea kuhusu mambo ya research, market cap na nini na nini na vitu vingine, ila mimi nataka niongelee kuhusu uhalisia kwamba kila mtu ufikirie vile unavyoweza. Hivi wewe umemaini kitu bure hivyo, alafu uje kutengeneza mabilioni mabilioni ya hela, hizo hela zinatoka wapi? Inabidi ujue hilo zinatoka wapi, kwa nani? Okay, ndugu zangu, tuendelee, tusubiri tarehe 20. Nasikia ndo inakuwa listed, lakini sijui, lakini hivyo tusubiri tarehe 20, kila kitu kitaonekana. Wacha tu tuishie hapo.